Like a child who's afraid of the dark. But when I call on Jesus, all things are possible. I can mount on wings like eagles and soar.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao?
When I call on Jesus, mountains are gonna fall. 'Cause he'll move heaven. I can mount on wings like eagles and soar. When I call on Jesus, mountains are gonna fall. 'Cause he'll move heaven and earth.
Haleluya! Hebu nisome nawe neno la Bwana katika kitabu cha Timotheo wa pili mstari 15 inasema, jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Hiyo ni Kiswahili. Hebu tusikie Kiingereza inasema nini. Stand to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, lightly dividing the word of truth. Mtazamaji mpendwa, ni furaha yangu kuja kwako tena. Nataka kukuambia ya kwamba pahali ulipo katika Kenya, katika kila mahali ulipo, na wewe ni mmoja wa wale wanaosikiza na kutazama kipindi hiki, na wewe ni mmoja wa wale ambao wanasaidika. Nataka kukuambia Mungu akubariki zaidi, akuendeleshe sana katika ufahamu huo. Maandiko hayo nimesoma ndio maandiko yale ambayo imenisaidia sana katika maisha yangu. Paulo alimwambia Timotheo, jifunze. Kiswahili kinasema jitahidi, lakini Kiingereza kinasema stand. Soma uweze kuwa mfanyakazi wa Mungu ambaye hawezi kuaibika kwa hiyo kazi anayoifanya, kwa sababu ya kujua kuliweka neno la Mungu mahali linapostahili. Katika hii Biblia ni mkusanyiko wa mambo mengi, Agano la Kale, Agano Jipya. Katika Agano la Kale tuna mambo ya Musa, tuko na mambo ya manabii, tuko na mambo ya Zaburi. Katika Agano Jipya tuko na vitabu vya Injili ya Mathayo, Luka, Marko na Yohana, nyaraka ambazo ziliandikwa kwa kanisa. So unaona ni mkusanyiko wa mambo mengi, na kwa hivyo lazima mtu ajifunze vizuri ili ajue kila neno linasimama mahali gani. Watu wengi wale wanakusanya Biblia hivi na kuongea mambo mengi ni wale hawasomi, na kwa ajili ya kufanya hivyo wanapotosha watu wengi sana. Ninaendelea nawe katika kipindi hiki cha kufanana na Yesu katika kazi iliyomalizika msalabani. Maana hiyo tu ndio ya muhimu, because Agano la Kale lilikuja kutangulia Agano Jipya. Kwa hivyo Jipya likishafika, Agano la Kale linatokomea. Na hiyo ndio ile kitu wale hawajifunzi Biblia wanakuwa na shida ya kuelewa. Kwa hivyo tembea nami katika neno hili, na ninataka kuongea na wewe kuhusu moyo wa Baba. Katika Biblia tutafute moyo wa Baba Mungu, ili tuache kumjua Mungu tu kama Mungu, kama Mungu, tumjue vile vile kama Baba, na tuone moyo wa Baba unakuanga namna gani. Kwa hivyo karibu tembea nami katika Biblia na neno hili litakubadilisha.
Asubuhi ya leo nataka kulihimidi jina la Bwana Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kama vile mnavyojua, tunaendelea na vipindi hizi ambazo imekuwa ya manufaa sana kwa kila mmoja wetu. Tumejifunza kwa utaratibu, tukifuatisha maandiko, tukifuatisha maandiko. Biblia inasema Paulo akiongea na kumpa mchungaji Timotheo mawaidha asome vizuri neno la Mungu ili ajue kuliweka sawasawa. Maana yake kila neno mahali linastahili. Asubuhi ya leo katika kusanyiko hili nataka kuongea moyo wa Baba, Father's heart. Kama tutafaulu katika Ukristo wetu na tuwe na ushindi kinyume na mipangilio ya Ibilisi ambaye ni adui wetu, kama vile tumejifunza kwa vipindi ambavyo vimepita, itatulazimu kulielewa neno la Mungu sawa sawa.
Tukielewa neno la Mungu, usumbufu mwingi ambao mnajua nimekuwa nikiutaja kila mara kwa mara kwa kusumbuliwa kwa Wakristo kwa ajili ya kutoelewa kwao. Wanasumbuliwa na wahubiri wengine wa kuiga, wengine wa kujiita, wengine ambao hawana haja, hata hawana huruma hata kidogo, na hawana moyo wa Mungu. Ukielewa neno hili hautasumbuka, maana hili neno utakuwa nalo na utakuwa ukilitumia kila wakati hitaji linapopatikana. Na tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Leo nataka kulisoma neno la kuonesha jinsi Mungu alivyotuchagua hata kabla hajaumba ulimwengu ili atupatie nafasi ya kuwa wana. Kumbuka kipindi hiki kichwa chake ni kufanana kwetu na Yesu katika kazi ya msalaba aliyoimaliza. Gani? Kusulubiwa kwake, kufa kwake, kusikwa kwake na kufufuka kwake kwenda mbinguni siku ya tatu. Hiyo yote Yesu alikuwa ameinena hata kabla hajakufa msalabani. Nataka kusoma Waefeso 1 na mstari wake wa 4 mpaka mstari wa 5, na inasoma hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Mmejua ya kwamba katika fundisho langu nimeletaja sana mafundisho ya Paulo. Paulo si kama mitume wale wengine. Mitume wengine walitembea na Yesu kila siku, lakini mtume Paul aliitwa na Yesu baada ya miaka kidogo ya Yesu kusulubiwa, kufa na kusikwa na kufufuka. Na huyu mtume Paul alipokuwa akienda kutesa kanisa, kwa sababu walifikiri Injili ya Bwana ilikuwa ni injili ngeni kinyume na vile walivyoamini kama Wayahudi. Alipokuwa anaenda kutesa walioamini, Yesu akamtokea. Kwa hivyo katika maandiko Paulo anasema maandiko yake ni ufunuo aliyoupata kwa Bwana uliokuwa umefishwa miaka yote, lakini ukafunuliwa ili ujulikane na watoto wa Bwana. Sasa nataka usikie, Paulo ametueleza hapa ya kwamba kabla kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu Baba alikuwa na moyo wa kuwa baba. Alikuwa na njaa na kiu ya kuwa na wana. Kwa hivyo Paulo amesema vile Mungu alivyotuchagua kabla kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ili tupate nafasi ya kuwa wana katika ufalme wake. Hebu niwaambie wapendwa wasikizaji na wale wote wako katika kanisa hili la Victoria asubuhi ya leo, hebu niwaambie kitu ya muhimu sana. Ikiwa Wakristo siku ya leo wanaweza kuelewa umuhimu wa kufahamu Mungu sio tu kama Mungu bali wamjue kama Baba, kutakuwa na tofauti kubwa sana katika maisha. Lakini sasa maisha ya Ukristo haimjui Mungu kama Baba, inamjua Mungu kama Mungu. Waisraeli ambao ndio kiini cha Biblia hawakujua Mungu kama Baba, walimjua kama Mungu wa kutisha, wa kuogofya, wa hasira, wa hukumu, wakati tu watu wametenda mabaya. Lakini nina habari njema kwa ajili ya kanisa na wewe mtazamaji wa kipindi hiki ambaye najua unafuatilia sana kwa makini, kwa sababu hii kipindi kimekuwa kikibariki watu. Nataka nikujulishe ya kwamba ikiwa utamuelewa Mungu kama Baba, uwe ukimuita baba yangu, utaelewa how important it is. Kwa sababu ukimgundua kama baba, utaangalia baba humchukua mtoto wake namna gani, anatreat mtoto wake namna gani. Sasa ninaona Wakristo kila mahali wanateseka, wanasugujwa, wanadanganywa. I don't expect that to happen kwa watu kuhusiana na baba yao. Hakuna mtu atakuja kwako akudanganye kuhusu baba yako ya kwamba unajua baba yako amekukasirikia, unajua baba yako hakupendi, unajua ulikosea sana jana, baba yako hataki kukuona. I don't think there is anything like that. Kila mmoja wetu anaelewa baba ni baba.
Na anapenda watoto wake jinsi walivyo. Na ndio sababu nilisema pale awali katika mafundisho yangu ya kwamba katika maisha yetu baada ya kuzaliwa mara ya pili, uhusiano wetu na Baba haukatiki. Kile kinachokatika ni ushirika. Ikiwa mwana anaweza enda kwa ile njia baba haitaki, moyo wake unasikia amekosea na anaweza kuogopa kwenda kwa baba, lakini baba haogopi, bado ni baba na bado ushirika wa baba haujakatika. Mwana ndiye anakata ushirika. Na ndio sababu nilisema huyu mwana akijua amekata ushirika kwa njia zake zisizo nzuri, mara moja baba ametoa nafasi ya kurudi kwake. Anaposema hivi katika kitabu cha nyaraka ya Yohana 1 mstari wa 9 ya kwamba tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atatusamehe. And then ushirika unarejea. Hebu niwarudishe nyuma kidogo katika kitabu cha Mathayo, na nataka tutasoma pamoja Mathayo 7 na mstari wa 11. Katika Mathayo 7 na mstari wa 11, nataka usikize sana vile Yesu aliongea. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Can you hear that? Can you hear that? Yesu hapa hajasulubiwa. Na hapa Yesu anaongea na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Kumbuka hiki ni kipindi cha Yesu cha miaka 3.5 alipokuwa akitembea nchi ya Uyahudi akiwa mfano wa Adamu kabla hajafanya dhambi. So wakati umefika, maana Yesu alielewa Wayahudi hawakumjua Mungu kama Baba. Sasa katika mafundisho yake ameanza kuintroduce Mungu kwa Wayahudi kama Baba. Ameeleza kwa mfano dhabiti kabisa ambao kila mmoja wetu anaweza kuelewa, na ni hii. Aliambia watu wale ambao alikuwa akiwafundisha na waliomfuata, ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vizuri watoto wenu, na je, zaidi sana si atawapa Baba wetu wa mbinguni wale wamuombao? For the first time Wayahudi wakaelewa kuna Baba. Walimjua kama Mungu wa kuogofya, Mungu wa kutisha. Taratibu zote zilizokuwa zimewekwa katika Agano la Kale ilikuwa ya kuogofya. Mungu hawezi karibiwa. Sasa hapa Yesu ameintroduce something very interesting, ya kwamba watu ni waovu by nature, wanazaa watoto waovu by nature, but despite that wanawatendea watoto wao wabaya mambo mema. Wao wakiwa wabaya wanatendea watoto wao mambo mema, na hata watoto ni wabaya. Sasa Yesu anauliza, si zaidi sana Baba wa mbinguni kuwatendea vyema wale wamuombao? Sasa sikizeni wapendwa, na najua mmekosa mahali pazuri pa kusema amen na mahali pazuri pa kupigia Bwana Mungu makofi. Haleluya! Kwa sababu mimi ni mwovu, najua kutenda watoto wangu mambo mema. Na sasa hapa ifikapo katika Ukristo, ninaangalia mambo ya Mungu na mimi kwa macho tofauti. Maana simuoni Mungu akiwa baba, namuona akiwa Mungu wa kuogofya na wa hasira na wa hukumu, ambaye anangoja tu nikosee kidogo anihukumu na aniondoe mahali pake. Lakini kutokana na fundisho hili la Yesu alipokuja kufundisha watu kuwa wana na Mungu kuwa baba, ameeleza kwa njia ambayo hata mtoto anaweza kuelewa. Kwa hivyo sielewi ni kwa nini sisi wa Kristo, makanisa, wahubiri kila mahali, hatumshukuru Mungu kama baba. Mnajua ni kwa nini? Hatusomi sawasawa maandiko. Na kile kiwango ambacho unaelewa maandiko nacho, hicho ndicho kiwango ambacho utaishi nacho.
Na hiyo ndio kiwango utaendelea kutafsiri kwa watu, maana hiyo ndio unajua. Nina habari njema, haleluya, na ni hii: wewe ukiwa mbaya, na inataka unisikize vizuri sana mtazamaji wangu kila mahali kwa runinga, mwanadamu kwa asili yake ni mwovu, lakini mwanadamu akiwa katika asili hiyo ya uovu anapenda mtoto wake sana, na hutendea mtoto wake mambo mema, na hufikiri mambo mema kuhusu mtoto wake. Sasa katika Ukristo tukishazaliwa mara ya pili, haleluya, na dhambi inaondolewa katika maisha yetu. This is what happens. Ushirika wetu na Baba unarejea kwa sababu roho zetu zimehuishwa, asili ya Mungu imeingia, tumezaliwa mara ya pili. Sasa Mungu anakuwa Baba, sisi tunakuwa wana kama alivyokusudia kutoka kwa maandiko pale awali. Haleluya! Akisha tuzaa mara ya pili, uhusiano wetu unakamilika, ushirika wetu unarejeshwa. What happens now is a father and son relationship. Na hiyo ndio ninaongea juu yake mpaka Ukristo uelewe ya kwamba tangia niokoke sasa mimi na Baba tumu moja. Baba sasa ananifikiria mambo mazuri. Ikiwa baba wa dunia hunifikiria mambo mazuri na yeye ni mubaya na mimi ni mubaya, sasa huyu Baba wa mbinguni ni mzuri, ni mkamilifu, amenizaa, amenirejesha kwa ukamilifu, atakosaje kusikia maombi yangu? Sasa wewe mtazamaji na wale wote wako katika kanisa asubuhi ya leo, haleluya, nataka unisikize vizuri. Wewe ni mwovu, ukaoshwa, ukatakaswa, ukarejeshwa. Kutoka hapo anza kumuona Mungu ni Baba. Nashika maandiko haya ya mafundisho ya Yesu kabla hajakufa ya kwamba Baba wa mbinguni hatakosa kusikia maombi ya wapendwa wake, na wewe ni mpendwa wake, mimi ni mpendwa wake. Kwa hivyo sababu ya kusumbuka hapa na pale tukidanganywa haipo tena, kwa sababu Baba yuko tayari kusikia na kujibu maombi yetu. Sasa nataka kusema hivi, kupitia fundisho hili maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena. Only that umezaliwa mara ya pili. Kama umezaliwa mara ya pili, wewe huna haja ya kusumbuka. This is what you need to do. Kuomba si kupiga kelele, ni kwenda kwa Biblia na kutafuta ni nini Mungu ameongea kukuhusu na kuisoma na kuisomea Mungu. Mungu Baba, hivi ndivyo umesema katika neno lako ya kwamba sisi tukiwa waovu twatenda mema watoto wetu walio waovu. Sasa wewe ni Mungu mkamilifu na umenizaa mara ya pili. Sasa naja kwangu na hili ndilo hitaji langu, na ninataka nikujulishe, Baba wa mbinguni lazima akutane na hitaji hilo lako, kwa sababu ni ahadi yake na kusudi lake na upendo wake hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Tumpe Bwana Yesu makofi. Haleluya, glory to God. Nataka kukupa andiko lingine ili uweze kuyaona mapenzi makamilifu ya Mungu. Mathayo hiyo hiyo 6 mstari wa 8. This is very, very important. Mstari wa 8 unasema hivi: basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnavyohitaji. Bado Yesu anafundisha watu wake, hajaenda msalabani. Watu wale hawajaokoka, hawajazaliwa mara ya pili, lakini ameanza kuintroduce Mungu kama Baba kwao. Akawaambia wasisumbuke, acheni kusumbuka kwa ajili ya kitu chochote. Baba wenu wa mbinguni anajua. Now let us come to Christianity. We are already restored back to God through the finished work of the cross. Why do we struggle? We need only to understand and acknowledge that God is our Father. He has begotten us through his own will. Now we are in good fellowship with him. Na hakuna shida. Sasa anangoja tu muulize chochote tunataka, na maana sisi ni wana, atatupatia.
Sasa masumbufu yanakwisha. Ninapoendelea na andiko hili, nataka kusema kama vile mnajua nimerudia sana, inaniumiza sana moyo wangu nikielewa maandiko yamesema nini na ni jinsi gani watu wa Mungu wanateseka. Wengine wanaangushwa chini na wahubiri ati ni mapepo yanafukuzwa na ni Wakristo. Nasema hakuna mapepo kwa Wakristo. Wengine wanauziwa mafuta ati ni ya kujipaka. Hakuna mafuta ingine, mafuta ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ambaye ni ahadi kutoka kwa Mungu, huna haja na mafuta ingine, hiyo imekutosha. Wengine wanauziwa vifagio ati ni ya kufagia mapepo. You don't need that. Hallelujah. Una jina la Yesu. Biblia inasema na kwa jina langu mtatoa pepo. That's only what you need as a Christian believer. Wengine niliona kuna mtu anawaambia waende kwake, akiwekelea fimbo yake juu yao wanapona. There's nothing like that in the Bible. Jesus Christ has already done everything for us. Ile kitu inahitajika ni wewe kuelewa ukweli na kumwamini na kutembea katika kumwamini huko. Hakuna haki ya kusumbuka, hakuna haki ya kudanganywa. Wengine wanadanganywa watapata watoto wakikutana kimwili na wahubiri. That is dirty. Hiyo ni uchafu, haustahili hata kutajwa in Christianity. Na ninyi watu wa media mkigundua kuna watu wana mambo kama hiyo, hapana sema kanisa linafanya. These are just individual people. Lakini kanisa la Yesu liko na linaendelea na halina uchafu na halikubatii mambo mabaya. Kanisa la Kristo linasimama imara. Semeni haleluya, glory to God. Na huo ndio msimamo wa kanisa, na hivyo ndivyo kanisa linastahili kusimama. Na kwa sababu ninajua inashukuanga muda watu kulielewa neno, nataka kuomba kwa ajili yako wewe mtazamaji na kila mmoja aliye ndani ya ukumbi huu kwa ajili ya neno hilo. Haleluya! Ninyi ambao mnayenitazama kwa TV zenu, nataka mninyoshee mikono na muelekeze macho yenu kwa Bwana Mungu peke yake, sio kwangu. Na ninyi mlio ndani ya ukumbi huu mfanye hivyo hivyo kama watu wanaopokea kutoka kwa Baba yao. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwamba wanadamu walipoishi bila kufahamu moyo wako wa ubaba kutoka kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, Yesu Kristo Bwana wetu alipokuja alidhihirisha upendo wa Baba alipofundisha ya kwamba wanadamu ni waovu, lakini wanatendea watoto wao mambo mema. Na akauliza, na je, Baba wenu wa mbinguni atakosaje kuwatendea mema wale wanaomuomba? Baba, katika jina la Yesu, kuna watu wengi wako ndani ya kanisa hili na wale wengine wananitazama kwa runinga, wana mambo ambayo wameyaomba, lakini waliomba bila kujua upendo wako kwao. Na sasa nimewajulisha. Sasa katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba hiyo maombi yote wameleta kwako kama Baba, ninaomba ya kwamba ukayajibu kwao kama wana, maana huo ndio upendo wa moyo wako, ili waweze kulitukuza jina lako na watangaze ukuu wako kama vile ilivyo. Baba, katika jina la Yesu, wanaotaka afya ya mwili natangaza uponyaji wao. Waliotasa na hawapati watoto natangaza tumbo zao kufunguka na vizazi vyao vikapata kupokea mbegu na kuleta watoto, kama ulivyokusudia ya kwamba mwanadamu atakuzalia watoto na atawalea kwa ajili yako. Wale wamepungukiwa hawapati kazi, kutana na maombi yao Bwana, wape kazi, kwa sababu kabla ya kuumba kwa ulimwengu, haleluya, ulitayarisha vitu vyote kwa ajili ya mtu utakayemuweka kwa hiyo kazi ya mikono yako. Na ulipomaliza kuumba mambo ya kutoshelesha mwanadamu, ukamuumba ukamuweka mahali pa utoshelevu. Na kwa sababu hiyo natangaza ya kwamba Bwana, jibu maombi yao ili wajue upendo wako. Walio ndani ya hospitali wainue kwa vitanda vya ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Waliovunjika barabarani kwa ajili ya ajali, Bwana rejesha mifupa yao, warejeshe miili yao katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa upendo wako, matendo yako ni ya ajabu, na ninakushukuru kwamba umesikia maombi yao, umewajibu Baba. Haleluya! Na kutoka sasa watakutambua wewe sio Mungu tu, wewe ni Baba, na upendo wako ni mkuu kwa kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu, pokeeni ahadi za baraka ya Mungu kwa sababu ni zenu katika jina la Yesu. Haleluya! Na kila mmoja aseme amen.